Mimi naitwa Deogratias Nsokolo, ni mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Kigoma na rais wa Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania. Leo hii katika ofisi yetu ya Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Kigoma tumegawa vifaa mbalimbali vya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, ugonjwa ambao unasababisha homa kali ya mapafu. Na mpango huu umetokana na utaratibu ambao umefanywa na Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, yani UTPC, ambayo imetoa kwenye klabu yetu takriban shilingi milioni 1 kwa ajili ya vifaa hivi kwa ajili ya waandishi wote. Na kwa maana hiyo kila mwandishi wa habari mkoa wa Kigoma atapatiwa vifaa hivi ili viweze kumsaidia katika shughuli zake za kutafuta habari. Lakini pia katika ofisi yetu hii tutavitumia vifaa hivi kwa wale ambao wageni wanaokuja ofisini kwa ajili ya kuchukua tahadhari kwa wageni wanaokuja, na kila mwandishi ambaye anafanya kazi ndani ya ofisi yetu hii ya waandishi wa habari mkoa wa Kigoma. Na pamoja na hilo tunapenda tutoe shukurani kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitusaidia waandishi wa habari wa mkoa wa Kigoma tangu kuanza kwa gonjwa hili katikati ya mwezi wa 3 mwaka huu. Wadau mbalimbali ambao wamekwisha tusaidia mpaka sasa na tunawashukuru sana ni pamoja na serikali ya mkoa kupitia kwa mganga mkuu wa mkoa na katibu tawala mkoa ambao wametupa vifaa mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivitumia katika kipindi chote. Lakini pia kampuni ya Oryx Gas ambao pia walitupatia vifaa tumekuwa tukivitumia kwa muda wote, waandishi wote. Lakini pia kampuni ya Otonde na pia shirika la maendeleo la kanisa Katoliki Caritas Kigoma ambao pia wametupatia vifaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na sabuni na barakoa kwa ajili ya waandishi. Kama tunavyojua, waandishi ni watu ambao wako mstari wa mbele katika kukabiliana na jambo lolote lile, na kuwepo kwao mstari wa mbele maana yake ni kwamba wako katika hatari ya kupata maambukizi wakati wowote, kwa sababu wanakutana na watu tofauti, lakini pia wanatembea na kwenda maeneo tofauti kwa ajili ya shughuli za kutafuta na kusambaza habari. Ni hivyo basi ni muhimu sana kwao kujikinga na kuchukua tahadhari wakati wote. Bado serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kusisitiza kwamba kila mmoja ajilinde licha ya kulegezwa kwa masharti ambapo sasa tunashuhudia masharti yamelegezwa, lakini bado ni wajibu wetu kuendelea kujikinga kwa sababu bado serikali haijasema kabisa kwamba ugonjwa huo haupo. Kwa maana hiyo ni wajibu wetu wa kujikinga kwa sababu tunaamini kwamba kwa kufanya hivyo tutajiepusha na madhara ambayo yanaweza yakatokana, kwa sababu hatujui maambukizi yako wapi. Na kama nilivyosema, waandishi wa habari sisi tuko mstari wa mbele, tunakwenda kila mahali, tunakutana na watu tofauti, na kwa maana hiyo ni muhimu sana kuchukua tahadhari wakati wote. Na hivyo basi nitoe wito kwa waandishi wote Tanzania kwamba janga hili tumekwisha elezwa na serikali kwamba idadi ya wagonjwa inapungua. Tunashukuru sana kwa hilo, lakini ni wajibu wa kila mwandishi kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya katika kujikinga. Na sisi kama Union of Tanzania Press Club, muungano wa klabu za waandishi wa habari Tanzania, niseme kwamba vifaa kama hivi vimetolewa kwenye press club zote Tanzania. Kwa maana hiyo takriban waandishi wa habari 2000 watanufaika na msaada huu ambao thamani yake kwa nchi nzima ni milioni 36. Kwa hiyo kila mwandishi popote alipo, kama ni mwanachama wa chama cha waandishi wa habari katika mkoa husika, maana yake atanufaika, na kwa maana hiyo anatakiwa kuvitumia vifaa hivi kikamilifu. Pamoja na vifaa hivi, lakini hivi karibuni pia tutakuwa na mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusiana na namna gani wanaweza kuandika pale yanapotokea majanga mbalimbali kama ugonjwa huu wa corona ambao umetukuta. Kila mmoja anashangaa, madaktari wanashangaa, viongozi wa dini wanashangaa, serikali zinashangaa ni aina gani na tafiti zinaendelea Na kwa maana hiyo hata uandishi wetu unapashwa pia waandishi wetu wanapashwa pia kujua ni kwa namna gani wanaweza kuandika habari ambazo zinatokea kwa mshituko kama huu. Jambo ni geni kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo UTPC itatoa mafunzo nchi nzima kwa waandishi wa habari kuhusiana na janga hili, lakini pia namna ya kuandika habari zinazohusiana na majanga mbalimbali ya kiafya. Tutashirikiana na ofisi za idara ya afya katika kila mkoa kufanya hilo jambo liweze kutekelezeka kikamilifu.
Kwa majina naitwa Margaret Magoso, nawakilisha gazeti la Jamvi la Habari Kigoma na Nipashe. Kwa siku ya leo naweza nikaipongeza Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari kwa maana UTPC kwa kujali wanachama wake, hususan kwa waandishi ambao hatuna mikataba katika kampuni zetu, ambapo kwa kiasi kikubwa hawajatuorodhesha kwa maana kwamba kutupa vifaa vya kuweza kujikinga kutokana na hizi shughuli zetu. Kwa hiyo kwa kiasi fulani hii ni faida ambayo ya kujiunga katika vyama vya waandishi wa habari. Kwa hiyo kwa waandishi ambao ni freelance, ambao hawana mikataba katika hizo taasisi na kampuni ambazo wanazifanyia za kihabari, ni vizuri wakajiunga na klabu za waandishi wa habari katika maeneo yao, kwa sababu fursa kama hizi zinapokuja tunanufaika, kwa sababu kwa mtu mmoja mmoja kama zilivyo hali zetu tunazijua wenyewe, lakini UTPC imeweza kugundua hilo na imeweza kutusaidia vifaa kama vitakasa mikono, barakoa pamoja na sabuni kwa ujumla. Kwa hiyo sina la kusema zaidi ya kusema tu kwamba waandishi wengine ambao wako nje na vyama vya waandishi basi waingie ili wanufaike.
Naitwa Emmanuel Michael Seni, ni mhariri wa Radio Joy FM Kigoma, Tanzania. Vifaa hivi ambavyo tumepatiwa siku ya leo ama tumepatiwa kama waandishi wa habari, binafsi vitanisaidia hasa katika kazi yangu kujikinga na gonjwa hili la corona, maana tumekuwa waandishi wa habari tukienda sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kukusanya habari. Kwa hiyo usalama wetu hasa katika janga hili la corona unakuwa ni mdogo. Hivyo vifaa hivi vitatusaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha tunakuwa salama tunapokuwa kazini.
Kwa jina naitwa Mwajabu Hoza, ni katibu wa Kigoma Press Club. Kwamba kwa swala zima la ugonjwa huu wa corona, kwa swala zima la wanawake ambao ni waandishi wa habari, tunatakiwa na sisi tujikinge kama wengine wanavyojikinga, kwa sababu ugonjwa huu hauchagui mwanamume wala mwanamke. Kwa hiyo wote tunaweza tukapitiwa na ugonjwa huu. Kwa hiyo ni tahadhari kubwa ambayo kama wanawake tunatakiwa tuichukue, ukizingatia kwamba wanawake tuna familia hata nyumbani. Kwa hiyo tunatakiwa tujikinge sisi, lakini pia tukinge familia zetu, pia tuwakinge na wale wote wanaotuzunguka kama wanawake.